Tutaonana tena, tutaonana tena, Chira, tutaonana tena, tutaonana tena, Chira.
Hello Kenyans, we are the Mombasa TikTokers. We are here to pay the last tribute to our brother Brian Chira. As for me, how I knew Brian Chira, he was a nice person. Despite what people are saying negative attitudes towards him, I believe that we don't have the ability to judge others. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa familia ya Brian Chira, Baba T, Nyako, Obidandela na wengine waliojitoa kwa umoja na kuweza kuchangisha ili kuweza kusaidia familia yake. Sisi wote tuko hapa kuwashukuru na kuomba Mungu kwamba atapumzika kwa amani. Asanteni.
I am Ewol Kipkoech. Brian Chira was my close friend until his demise. I get to know Brian Chira the first time I joined TikTok, but it was so unfortunate that I learned that amepass, but yote ni ya Mungu, tumtakia mema. Brian Chira ametufunza mengi. Kwanza kabisa, kulingana na unyanyapaa wa ugonjwa wa ukimwi, Brian Chira aliweza kujitokeza waziwazi kuwa yeye alikuwa na maradhi ya ukimwi, hata akawa na meza dawa live akiwa kwenye mtandao. So tumepoteza kijana mwenye alikuwa, yani kijana mwenye hakuwa anaogopa chochote, kijana mkakamavu mwenye angeweza jitokeza na si rahisi mtu atangaze hali yake ya afya, lakini Brian Chira alitoa hiyo unyanyapaa wote wa ugonjwa wa ukimwi. So Brian Chira amesaidia kwingi sana. Brian Chira kwanza amekuwa mtu mcheshi na mtu anajua, yani ni mtu a young man mwenye alikuwa anajua kutafuta pesa. Alikuwa anasema mostly mara angeenda broke tu kidogo angeingia TikTok. So kumaanisha hata hii TikTok yenyewe inalipa. Juu maisha yenye Brian Chira alikuwa anaishi ilikuwa maisha yani an average life, si ile ya kustruggle. Unaona? Alitumia fame yake mzuri. So TikTokers wengine kitu naweza waambia, social media inalipa. Ukitumia vizuri inaweza kuletea mazuri. So even as we pay our last tribute to Brian Chira, alikuwa jamaa mpoa mimi wenye nilimjua, hata ingawa hizo mbwembwe zote yenye alikuwa naye sometime, but alikuwa jamaa mpoa by that. We don't have to judge anybody, but ashafanya part yake, tumebakisha yetu. Thank you.
Majina yangu naitwa Susan Egeta. Yenyewe tumempoteza Brian Chira, rafiki ambaye alikuwa anafurahisha watu hapo TikTok, tulikuwa tunafurahi. Ingawaje watu vile wanamjudge, mi naona si vizuri kwa vile Brian Chira alikuwa anatafuta jinsi anaweza ishi yani kimaisha kulingana na mimi vile naona. Lakini mimi sijapenda vile watu walikuwa wanamjudge, lakini ni mtu mzuri. By the hata mimi nilikuwa nampenda wakati akiwa live hapo akichekesha watu, nilikuwa nampenda sana. Alafu kitu kingine naye ningependa kama sisi TikTok wa Mombasa, ningependa tukue na umoja. Nimeona hiyo kitu umoja, yani hatuna kabisa. Yani mimi ningependa tuwe na umoja, shida ikipata TikToker mwenzetu, tushikane mkono, tusimame pamoja naye. Kama saizi sasa hivi wakati Brian Chira ametuacha, mi by the way sijaona ma TikTok wa Mombasa wakitokezea kwa wingi. Yaani langu ningependa tu kusema tuwe na umoja, wakati mwenzetu anapata shida tuweze kujitokeza na tumsupport na tuwe na upendo.
Labda mnaweza kuwa kwako wewe labda na wana TikTokers wote kwa pamoja, mnaweza kuwa mmepoteza nini kwa kuwepo kwa Brian Chira?
Sisi kama matiktoka tumepoteza rafiki ambaye ni mcheshi sana, ambaye alikuwa anatufurahisha. Yaani tumepoteza mtu ndio wa maana sana, lakini kwa watu wanaona si wa maana sana, lakini kama sisi TikToker by the way tumempoteza mtu mzuri sana.
Labda nini chenye amewahi fanya kwa TikTok chenye hautawahi sahau, ama matamshi gani yenye amewahi sema chenye hautawahi sahau?
Oh, mi basi yani hata napenda sana vile alikuwa anasema kama si pesa. Mbona nimesahau?
Ni stress.
Oh, kama we si pesa huwezi ni stress.
So unajiintroduce majina lako, alafu tu unachangia kwa
Yes. Mimi kama hakuna kulala, poleni sana kwa kifo cha Brian Chira. Naona madada zangu wamemsifu sana, na mambo ni matatu: nizaliwe, uishi ama ukufe. Sasa Brian Chira alizaliwa na akaishi na amekufa. Pia mimi ambaye niko hapa hakuna kulala, saa hii ninaishi na ngojea kifo yangu. Kwa hivyo nasema pole sana kwa kijana wetu wa TikTok ambaye ametuacha, na hii ni hizi ni andiko kutoka kwa Biblia. Kufa lazima tukufe. Kwa hivyo kama uko hapa duniani, angalia maisha yako itaenda vipi na utamaliza vipi. Brian Chira shamaliza yake. Sasa sisi ambao tuko hapa, tuko hai, pia tunapigania pia sisi tutafikia wapi. Sasa mimi nasema pole na sisi kama wana TikTok wa Mombasa tukue na upendo na tupendane kabisa, na chocho, hata kama ni mimi nitakuwa nimekufa pia mweke vitu kama hivi, nitaonyesha kitu inaitwa upendo. Asanteni.
Tunaja jina.
Wewe beri imeanguka. Kwani wimbo ni kuisha inaisha?
Ziachie kwa kona.
Eh, hapa.
Na nimesimama kile mawe hapo chini. Tunafaa tuzishikilie zingine kwa mkono.
Tusimame nazo pamoja basi mahali hapo. Si ndio? Tuwashe tusimame nazo.
Tena tuzime.
Si tunashikilia hivi.
Lakini mmechukua record. Si inatosha.
Imetosha hiyo. Imetosha hiyo tayari.
Si tunasimama pamoja hapo juu.
Hapo sawa.
Hata unaona vile hapo inawaka vizuri.
Hapo
Ningesemea tu hapa chini. Unaona vile inawaka hivi.
So si muimbe basi.
Sasa mshikilie basi.
Si muimbe basi.
Wenye wanashikilia.
Zikuwe tu hapo chini, si ndio?
Kwa hiyo baridi.
Nini?
At least hata mmerepresent hata hiyo.
Sisi penye yako akuwe na furaha, juu watu wanapenda.
Haya, basi tuimbeni hiyo wimbo.
Hapo headings. Sababu ni kusema heading ya Mombasa TikTokers watajua at least wamefanya kitu.
Uko ready? 1 2, let's go.
Ngoja ule awashe. Kila mtu akue.
Niweke wimbo.
Ah, wao wanaimba. Mnaika nyimbo mnaimba hivyo tu.
Mnaweza imba bila wimbo?
Itakuwa ina
Tuimbe.
Tutaonana tena, Chira, tutaonana tena. Tutaonana tena, Chira, tutaonana tena.
Tutaonana tena, Chira, tutaonana tena. Tutaonana tena,
Chira, tutaonana tena.
Ah, tosha hiyo.
Tosha hii.